Ambavyo mlivyokiandaa kikosi kwa ajili ya kuweza kukompiti na Al Ahly kwa kuanzia hapo.
Kwanza nawashukuru wachezaji wote, benchi ya ufundi kupambana kweli kweli, kutuonesha mpira burudani na kuwafurahisha wanasimba na wadau wa mpira nchini. Wachezaji wetu unaona kwamba fitness imepanda, wako tayari na tukiendelea kwa mwenendo huu Champions League itakuwa rahisi, Mungu akipenda.
Kutokana na mchezo wa leo, watu wengi walikuwa wakitamani kumuona Bernard Morrison na amefunga, amechukua mpira, ameweka kwenye short fence yake. Imekuwa ni kama message kwenda upande wa pili. Kwenu nyinyi uongozi, kitu hichi mnaweza mkazungumzia vipi?
Unajua, inaonekana kwamba Bernard alikuwa na kitu moyoni, ilikuwa imewaka, na leo amekuja kuonesha wazi kwamba yeye yuko fit, yuko healthy, alafu yuko tayari kupambana kwa ajili ya Champions League na league kule mbele.
Kama kiongozi, hizi kauli mara ana henia, mara anabusha, mara ana nini, kiasi gani zinaweza zikamtoa mchezoni mchezaji?
Unajua, mtu akitengeneza propaganda haisaidii, haina faida. But leo Bernard amelipiza ile propaganda wazi na fitness yake. Haya.
Naomba labda uelezee furaha yako kwa Morrison ambaye ameweza kutupia magoli mawili leo.
Unajua, kwa kweli leo nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza kwa sababu ni timu yangu, but ya pili ni kwamba wameonyesha kwamba Tanzania tuna kipaji kubwa. Leo tukicheza na TP Mazembe au tukicheza na Al-Hilal ni soko. Leo Al-Hilal wanatafuta watu wa kusajili. TP Mazembe vile vile wakimwangalia mtu kama Morrison anazunguka au Rally amefanya hivi na hivi, ni soko kwetu. So one ni faida kwangu kwa sababu tumealika wageni, kuna watu angalia kwenye TV wamefurahi kwa sababu mpira ina mvuto leo, mvuto wa kutosha, watu wameenjoy. Hata ukiwa mshabiki sio wa Ihefu umeenjoy mpira wa leo. Alafu ya pili natengeneza soko. Unajua kwenye mpira biashara kubwa ni mauzo ya wachezaji, na leo tuonyeshe kwamba wachezaji wetu wana mvuto wa kuuzika. Asante.
Message kwa kuelekea mechi ya TP Mazembe kwa mashabiki.
Naomba wachezaji washabiki wetu ujitokeze kwa wingi, kwa wingi uoneshe upendo, sio tu washabiki wa Simba, washabiki wa mpira, wadau wote wa mpira hapa nchini. Naomba ujitokeze tuoneshe kwamba Tanzania tuna upendo, kuna uzalendo kwenye mpira yetu, na tunaenda kupambana ili tuoneshe upendo wachezaji wetu, watufurahishe na mpira burudani. Asante.
Nenda kapumzike mama.
Haya, asante.
Haya.